Kwa majina naitwa Mwalimu Samson Sixbert, ni mwalimu wa John Baptist, nafundisha John Baptist, ni mwalimu wa masomo ya mathematics na computer. Tumepata mwaliko leo, siku ya leo kuja hapa katika maonyesho ya Study in India. Technically nimependa maonyesho ni mazuri, kwamba wanachojaribu kutusaidia hapa ni kuexpose vyuo vilivyopo ndani ya India, na most of students hapa Tanzania unakuta hawajui kwamba India kuna vyuo vipi, vina offer course zipi. Kwa hiyo visit hii ya kuja hapa inawafungua wanafunzi, inafungua wanafunzi, inafungua watu ambao wanapenda kusoma nje ya nchi kwa kuwaonesha kwamba kuna vyuo vya aje, vinatoa kozi gani. Na pia tumekutana na wataalamu mbalimbali ambao wanawaguide wanafunzi, wanaonesha kwamba wanaweza wakafanya vitu tofauti na vile ambavyo wangeweza kujua wenyewe. Kuna wanafunzi wana dream kuwa vitu vingi, lakini hawana guiding nzuri ya kuonyesha kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo hii hapa inawafungua kuonesha kwamba kuna kitu gani huko nje. I like the visit here. Mimi naona ni kweli kabisa kuna umuhimu wa watu kwenda kusoma nje ya nchi. Kwa sababu kwanza tukiongelea about technology tunajua kwamba kuna transfer of technology, na one of the ways of transfer of technology ni kuchukua wataalamu wanafunzi wetu kuwapeleka nje ya nchi wakasoma. Kwa kusoma kule wana gain technology ya huko na wanaileta hapa. We still need a lot of things to learn from them. So how are we going to learn from them? Ni moja wapo, njia moja wapo ni kwenda kule. Lakini pia although kuna njia mbalimbali, kwa mfano unaweza ukachukua wataalamu ukawaleta huku wakaja kutufundisha huku, lakini si convenient kwamba kuwaleta huku tunabidi tuwalipe hela kubwa, tunabidi tufanyeje, kuna gharama kubwa tunaingia. Lakini ile ya kuwapeleka kule, kupeleka wanafunzi wetu nje ya nchi inakuwa ni more convenient, inakuwa ni easy way kwamba wanaenda wanajifunza vitu kule physically, wanajifunza utamaduni wa watu, wanajifunza mambo ya watu wanafanya vipi, wanaweza kujua watu wengine ambao wameendelea wamefanya vipi, wameweza kufika kule. Kwa hiyo we hope kwamba wakirudi huku nchini wanaweza wakatuletea vitu ambavyo wametoka huku nchini. Na ukiangalia most of countries, nchi ambazo zimeweza kuendelea vizuri, kwa mfano kwamba speaking about China, miaka ya zamani walivyotaka kukuza uchumi wao, walivyotaka kukuza teknolojia yao, walichokifanya, one of the method wali apply ni kupeleka watoto wao wakaenda kusoma nje za nchi, wakasoma, wakajua teknolojia ya watu mbalimbali, wakajua culture ya watu mbalimbali, wakajua vitu vingi kutoka nchi mbalimbali, afu then wakarudi nchini kwao. Walivyorudi nchini kwao wakaweza kufanya maendeleo kama tunayaona hivi. Lakini na sisi tu katika opportunity nzuri tunaweza tukafanya hivyo, tukapeleka watu wetu nje ya nchi, wakaenda wakajifunza, tunaamini watarudi. Kwa mfano unaweza kupeleka watu wakaenda kusomea udaktari India. India tunaamini kwamba ni nchi nzuri ambayo ina ma specialist madaktari. Kwa hiyo wakienda kule wakajifunza, na sisi miaka ya mbeleni tutahitaji madaktari kutoka India, kwa sababu tulikuwa tumeshapata elimu ya India, tumeshapata watu kutoka India. Tunaweza tukapeleka watu wa computer science wanaotoka wa kwenda India. Tunaamini India kule, tunajua kwamba India watu wako wazuri, watu wengi wazuri wa IT. Kwa hiyo kupeleka watu wetu kule, tunaamini wakirudi hapa watatuletea kitu kizuri na wanaweza wakatufundisha, wakafundisha watu hapa. Tutapata faida kubwa sana kupeleka watu wetu kule, adha ni kusomea hapa nchini. Although simaanishi kwamba hapa nchini hawako vizuri, hapa nchini wako vizuri, wanafanya vizuri pia, lakini kuchukua teknolojia ya watu wengine sio mbaya. Wanafunzi waweze kujiengage kabisa kwenye kufuatilia, kujua kwamba requirement zipi zinahitajika nikitaka kwenda kusoma nje ya nchi, na ninasoma vipi, naenda vipi, ninafanya vipi application, wa apply, hata wasipopata, wakipata, wasipopata, wa apply tu. Kwa hiyo na wakaji wanafunzi waende wafanye, wazichukulie hizi fursa, wazichukulie serious, wakazifanyie kazi.